Ni Machi 2, ni jioni ya kisasi, ni vita ya kisasi ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni siku ngumu zaidi kwa mnyama Simba akihitaji kwenda robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni uwanja mgumu sana na ardhi ngumu kwa wapinzani. Ni mahala ambapo wanaweza kuhamisha mlima. Wamefanya makubwa sana katika uwanja huu. Leo wanakutana katika mechi ya kisasi dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Nani atafuzu kwenda robo fainali katika mchezo huu? Ni siku nzito kwa Tanzania, ni siku nzito kwa mfalme wa nyika Simba Sports Club. Wamekuwa wakifanya mambo ambayo wasiotarajia watu wanayaona katika dimba hili, lakini ukiwatazama nyuso za wachezaji wa Simba wako tayari kwa vita hii ya kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy, timu ambayo hawezi kuisahau katika maisha yao. Uwanja umefurika, watu ni wengi kweli kweli, na leo Benchikha akiwa ameanza na nyota ambao wanaamini wanaweza kumpa matokeo mazuri katika dimba hili. Ayubu Injo,
Mabadiliko ni ya wachezaji wawili kutoka kile ambacho kilicheza dhidi ya ASEC Mimosas. Ameingia kwenye kikosi Ayub Lakred ambaye alikosekana kwa adhabu ya kuonyeshwa kadi tatu za njano, lakini Kibu Dennis Prosper na yeye ameingia kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Abdelhak Benchikha akichukua nafasi ya Putin Sadio Kanute.
ukiangalia kikosi cha mnyama Simba pengine watakuwa na mchezo mzuri hapa na shaka. Katika kikosi kuna nyole, namkumbuka pia Gilbert Baruta alikuwepo hapa katika mechi ile ambayo Simba walipoteza hapa. Namuona pia Vendel Rudat, moja kati ya wachezaji wa kuchunga, alifunga mabao mawili, pengine anayekumbuka vizuri sana Dar es Salaam leo Ayubu.
Naam, ukitazama kikosi chao pia wachezaji zaidi ya wanne walicheza dhidi ya Simba kwenye mchezo ambao Jwaneng walishinda mabao 3-1 kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Kumbukumbu zao zinaweza kuwaongoza wengine ambao wameanza kwenye mchezo huu ili kuweza kupata matokeo.
Siku muhimu sana kwa mnyama Simba. Wacha tuone jioni hii itakuwaje. Machi 2, 2023. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki, ulimwengu wote wa soka. Hapa ni Estadio de Benjamin Mkapa, Champions League, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana. Ni mechi ni kama fainali kwa Simba, wanahitaji ushindi tu kwenda robo fainali. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Malila, fahari ya Utete, niko na Ayubu Hinjo. Leo ni kibarua kizito kwa mnyama Simba, hapana shaka.
Wameshazicheza mechi za namna hii na wanajua kipi cha kufanya. Kikosi chao kina wachezaji ambao pia katika safari zote za robo fainali wengine na kwenda nao pamoja kwenda kwenye hatua inayofuata.
Henock Inonga, Shomari Kapombe, Baba Esther Dennis
Mawasiliano na pengine kujua kipi cha kufanya ndicho ambacho kilikuwa mtihani kwa Kibu Dennis. Wachezaji wa Simba wakiwa na idadi kubwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani, pengine ingeweza kuwa faida kwao.
wanajaribu kwenda sasa. Daniel Msendana anadhibitiwa vyema kabisa. Wakati huo Benchikha anafoka kweli kweli, benchi ni la moto, anahitaji ushindi tu katika mchezo wa leo. Wakati huo Chefondo Malone, beki huyo wa mnyama Simba, anahakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Ukuta wa Yeriko alikwenda kuifanya kazi yake kwenye eneo la ulinzi, akijaribu kuweka Simba salama kwenye eneo hilo lisipate athari kutoka kwa wapinzani wao Jwaneng Galaxy.
Ni offside. Line 2, Roland ni Dodo Adi kwambia weka hapo, pigwa mpira mrefu, alikuwa ni offside. Nice decision.
Baruti alikuwa kwenye eneo la kuotea. Gilbert hapa sina shaka General mwenyewe, ile nafasi ya Kibu Dennis kwa anajaribu kumuonyesha namna ambavyo wanapaswa kucheza.
Shomari Kapombe cheza maridadi kabisa, show me the way, good pass. Fabrice Ngoma yupo kwenye kizungumkuti. Fabrice Ngoma, refa anasema amechezewa foul. Shanza haraka, Henock Inonga Baka Varane, Kibu Dennis Prosper, Ngoma Fabrice Ametoa nje kiungo wa Simba Fabrice Ngoma, raia wa Kongo DR, moja kati ya viungo bora kabisa wa soka barani Afrika. Hawezi kumwacha Fabrice Luamba Ngoma.
Na ndiye ambaye atakwenda ni kama DJ unaweza kusema hivyo, atakuwa anajua kwa namna gani timu yake itakuwa ina flow, waende kwa uharaka ama waende kwa utaratibu. Fabrice Ngoma,
Vendel inanaswa na Chefondo Malone, chezo maridadi. Saido Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Feint, Clatous Chota Chama cheza vizuri kabisa, Tabo Leina Nyane wanapoteza tena. Saido Mwamba Lusaka anajaribu kutafuta zile copper bullet. Saido good pass. Fabrice Mwamba wa Lusaka onside. Chama Clatous anajaribu kupindua, bado kwenye nafasi. Chama Clatous Sambeweka kule, Chama ameweka ni kona hiyo,
mmoja wa wachezaji ambao wameshafanya makubwa kwenye kikosi cha Simba, alitaka kuitafuta nafasi, hakuona kumpasia, aliamua kwenda mwenyewe. Hata hivyo mpira ambao ameupiga umebabatiza na kutoka nje, wekundu wa Msimbazi wakipata kona ya kwanza kabisa kwenye mchezo huu.
ni kona kwa Simba. Yuko pale Godfather Bujumbura. Saido Ntibazonkiza kona ndani kule, cheza vizuri kabisa. Tebangu yule Barut wanarusha haraka. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ni mchezaji wa maajabu kweli kweli, cheza vizuri Chama Clatous ndani. Oh, Saido ni Godfather wa Bujumbura. Saido Ntibazonkiza anaifungua milima ya Dar es Salaam, anaifungua Benjamin Mkapa Dar es Salaam. General Benchikha, benchi linapoa sasa baada ya kupata bao la uongozi. Majukwani ni mashallah, hodari sana mashabiki wa Simba wanapokuwa katika uwanja huu ambao ni mgumu sana kwa wapinzani, ni ardhi ngumu sana, ni kama tanuru la moto kwa wapinzani. Ni yule yule mzee wa maajabu, mzee wa Locomotive Find, Big Brain Chama Clatous akamtazama Saido, pressing nzuri, anaikandamiza kugumu sana, ni kubaya sana kwa goalkeeper Pok, angefikaje pale? What a hit, what a goal, sensational and fantastic! Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Perfect execution. Saido Ntibazonkiza kwenye nafasi nzuri, anaipokea pasi ya kubembeleza, a telling pass, pasi inayozungumza kutoka kwa Mwamba Lusaka, asisti na bao vinatoka kwa viungo washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi. Saido, hili ni bao lake la pili analifunga, la kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, na sasa anawatanguliza wekundu wa Msimbazi kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mnyama amesha nyanyuka, ni offside. Saido Ntibazonkiza.
Naam, karibu tena mwanamichezo katika kituo chako pendwa, na ni kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe kuendelea kupata update tofauti tofauti za kimichezo. Bwana, hii leo katika kundi group B la CAF Champions League, ASEC Mimosas, Simba Sport Club, Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy. Bwana, hii leo kuna mbungi mbili nzito ambazo mmoja kati ya hiyo itamfanikisha mmoja wake kwenda nafasi au hatua inayofuata, yani hatua ya 16 bora ya mtoano. Wakati huo Simba Sport Club leo anakutana na Jwaneng Galaxy ambaye mara ya mwisho kuja Tanzania alitoa naye alipigwa takriban goli 3-1 katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Wakati huo Simba Sport Club amekutana mara tatu katika mechi hizi au kampeni za kimataifa na Jwaneng Galaxy. Mechi ya kwanza 2021 Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sport Club, Simba ishinda kule kwao goli 2-0, na walivyorudi hapa Tanzania Jwaneng Galaxy walifanya comeback hatari sana na kumpiga Simba Sport Club goli 3 1 na yeye akapata hatua, akafuata hatua inayoenda game ya mwisho Jwaneng Galaxy na Simba Sport Club. Jwaneng Galaxy akiwa nyumbani katika kampeni hii za CAF Champions League, Simba Sport Club alilazimisha sare ya goli ya bila kufungana. Wakati huo Simba Sport Club ana kisasi kizito na Jwaneng Galaxy, maana alipigwa katika uwanja wa nyumbani goli 3 ambazo Simba Sport Club kule kwao hakuzifikisha, alifikisha goli 2. Basi hii leo Simba Sport Club katika kampeni zao wamesema kwamba bwana, do or die, Simba Sport Club lazima ifuzu hatua inayofuata, nikizungumzia hatua ya mituano wa 16 bora. Wakati huo Simba Sport Club mechi zake takribani 5 za mwisho akishinda 3 na akishinda 3 na akisale 2. Moja kati ya hiyo ASEC Mimosas ya Simba Sport Club kule ASEC Mimosas alilazimisha sare, na NBC Premier League JKT dhidi ya Tanzania dhidi ya Simba Sport Club ikishinda goli 1. Geita Gold dhidi ya Simba Sport Club ilishinda 1. Azam FC dhidi ya Simba wakitoa sare 1-1. Tabora United akichezea kichapo cha goli 4. Wakati huo Jwaneng Galaxy katika michezo yake mitano ya mwisho akishinda 3 na akitoa sare 1 na akiluzi 1, ambao Wydad Casablanca ulimtandika takriban goli 1, na Jwaneng Galaxy akishinda huko katika ligi yao, Hot Ghost akishinda goli 3 na Typhoon akishinda goli 1 na Shell Flamingos akishinda goli 1 na akisare na Gaborone United. Basi Simba Sport Club ana uwezo wa kwenda hapo kwa mipango madhubuti ambayo itamfikisha katika hatua inayofuata na fuzu kama wenzao. Yani nikizungumzia Young Africans ambaye ameshafika hatua hiyo ya 16 bora. Kwa taarifa zaidi mwanamichezo, endelea kutusupport kwa kusema subscribe kisha kusoma alama kengele, utakuwa umetisha sana kukaa nasi. Mimi Charlie Chalizo, kwa wakati mwema, chao. Naam, karibu tena mwanamichezo katika kituo chako pendwa, na ni kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe kuendelea kupata update tofauti tofauti za kimichezo. Bwana, hii leo katika kundi group B la CAF Champions League, ASEC Mimosas, Simba Sport Club, Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy. Bwana, hii leo kuna mbungi mbili nzito ambazo moja kati ya hiyo itamfanikisha mmoja wake kwenda nafasi au hatua inayofuata, yani hatua ya 16 bora ya mtoano. Wakati huo Simba Sport Club leo anakutana na Jwaneng Galaxy ambaye mara ya mwisho kuja Tanzania.